Mimi nawaomba wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu, mimi nawaomba tufanye shughuli zetu za uchaguzi kwa njia ya amani. Tunaelewana? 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 Nimesema hapo kwa kanisa ya kwamba hakuna mmoja wetu ambaye atahama taifa la Kenya baada ya uchaguzi. Sisi sote tutaendelea kuishi hapa. Si ni namna hiyo? Tufanye siasa zetu kwa njia ya utulivu na ya uzima. Tusifanye siasa ya utoto. Tusifanye siasa ya kugombanisha watu. Mimi nawauliza jameni, mimi hata kwetu kule Gatundu Ichaweri, si munaona wanakuja kunitukania kwa mlango yangu? Mimi nawaangalia tu nasema Mungu waacha, mimi sina shida. Kwa sababu mtu ambaye anafikiria ya kwamba matusi ndio itampatia kura, ngoja ataona ashangae. Ya? Tunaelewana? Ya? Hakuna haja ya vita. Sasa kwenda kule kupiga ndege ya baba, unapiga ndege imekufanya nini? Eh? Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani. Si namna hiyo? Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu. Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni mbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende. Ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea? Ni wangapi wanasema sijakosea na tutatembea hiyo safari pamoja pamoja pamoja? Namna hiyo. Unaomba, unaomba kwa sababu kura ni kuo. Kura ni kuo. Si ndio? Mkirudi kwa mabarabara, si ndio? Mkirudi kwa mabarabara, tafadhali muheshimu wateja wenu ambao mnabeba. Muheshimu wale ambao wanatembea kwa mabarabara. Muheshimu wazazi wenu. Muheshimu wakina dada wenu jameni. Ama ni namna gani? Ni makosa mimi kuwauliza hiyo? Na mkitoka hapo biashara ni yenu, mkuze biashara yenu. Mkitaka mtu tuwasaidie kwa hiyo masako yenu, tuwasaidie mjenge manyumba. Tunataka nyinyi nyote mchukue NHIF, ndio mtu akiwa na accident anaweza kwenda kwa hospitali bila malipo kubwa. Mambo haya yote tutasaidiana na nyinyi, si ndio? Tumekubaliana? Boda tumekubaliana? Hebu nione kwa mikono kama kweli tunakubaliana ya kwamba hii kazi tutafanya pamoja. Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde na tutarudi tena.